Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na usajili ambao utakwenda kufanywa katika dirisha hili dogo la usajili, ambapo tunaona kwa upande mwingine mara baada ya klabu ya soka ya Simba Sports Club kufahamu hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, basi wanakwenda kukutana nani? Basi ni muda wa kikosi hiko kuweza kufanya maboresho kidogo ili kiweze kuwa bora, kiweze kuwa tishio katika michuano mikubwa ya klabu bingwa barani Afrika ambayo inatarajia kutimua vumbi mwakani 2023 kwa mwezi wa pili, ambapo Simba ikumbukwe imeweza kupangwa na timu ya soka Vipers kutokea nchini Uganda. Simba Sports Club ameweza kupangwa na Raja Club Athletic kutokea nchini Morocco, bila kusahau klabu ya soka ya Simba imeweza kupangwa na Horoya kutokea Guinea. Kwa hiyo kwa upande mwingine kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi kwa sasa kinakwenda kufanya maboresho. Kwa mujibu wa Salim Try Again, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, ameweza kuthibitisha kwamba fokasi ya Simba kwa sasa ni kuimarisha benchi la ufundi liwe bora zaidi, kwa maana kwamba Simba watakwenda kumtambulisha kocha mpya, kocha ambaye atakwenda kusaidiana na kocha Juma Mgunda, lakini vile vile kufanya usajili bora na sahihi, na usajili huu ni kuweza kuiboresha klabu ya soka ya Simba iweze kuwa bora zaidi, na malengo ya Simba katika dirisha dogo la usajili ni kufanya uchaguzi huru na wa haki ili kupata viongozi bora wa kuiongoza klabu ya soka ya Simba Sports Club. Kwa hiyo hii ni kwa mujibu wa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, ambapo hao ndio pia wanaoisimamia klabu ya soka Simba ndani na nje ya uwanja. Sasa kwa upande mwingine, siku ya leo tutakwenda kukujuza orodha ya wachezaji wa klabu ya soka ya Simba ambao wanakwenda kutemwa katika dirisha dogo la usajili na orodha ya wachezaji ambao wanakwenda kusajiliwa katika dirisha hili dogo la usajili. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaipenda klabu ya soka ya Simba Sports Club, embu gonga like video hii, alafu nenda eneo la comments ka comments. Kwa upande wako unatamani kumuona mchezaji gani ambaye anakwenda kutambulishwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi? Hebu nenda eneo la comment ka comment hapo maoni yako kuhusiana na maboresho ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Je, wakafanye maboresho eneo gani katika dirisha dogo hili la usajili? Alafu tuambie wewe ni mwana Simba kindaki ndaki, unaishabikia Simba ukiwa maeneo gani, yani mkoa gani? Siku ya leo wana Simba wanaoipenda Simba basi watakwenda kukomenti anaishabikia Simba akiwa maeneo gani na anaipenda Simba kwa asilimia ngapi. Haya, twende kazi hapo eneo la comment, ka comment kama ni mdau wa Simba na unaipenda Simba kindakindaki. Tukienda kuanzia orodha ya wachezaji wa klabu ya soka ya Simba ambao mpaka sasa wanakwenda kutemwa katika dirisha dogo la usajili kwa upande wa wazawa, basi mchezaji wa kwanza ni Nasoro Kapama. Nasoro Kapama ameshindwa kuushawishi uongozi wa klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo Simba kwa upande mwingine wanakwenda kumtema Nasoro Kapama katika dirisha dogo la usajili. Mchezaji mwingine kuza ndani kabisa ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Kibu Dennis. Uongozi wa Simba umepanga kumtoa kwa mkopo katika miezi yake hiyo sita ya usajili ambayo imebakia, kwa sababu ukiangalia mchezaji huyu ameshindwa kuonyesha kiwango sahihi kwa kile ambacho watu wengi walikuwa wakikitarajia kutoka kwake, na tayari amebakiza nusu msimu kuweza kumaliza mkataba wake na Simba. Kwa hiyo kwa jinsi Simba ambao wanaenda kufanya usajili itakuwa ngumu kwa mchezaji huyu kupata namba. Kwa hiyo Simba wanaona mtoe kwa mkopo katika dirisha hili dogo la usajili kwa ajili ya kwenda kumalizia mkataba wake. Mchezaji mwingine ambaye Simba wamepanga kumwacha katika dirisha dogo la usajili ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Victor Akpan. Victor Akpan za ndani kabisa ni kwamba anarejea katika klabu ya soka ya Coastal Union Tanga. Hii ni kutokana na kushindwa kuonyesha kiwango sahihi. Lakini mchezaji mwingine ambaye klabu ya soka ya Simba imepanga kumwacha ni Nelson Okwa. Nelson Okwa ni kiungo wa kukata na shoka, alitokea Rivers United ya Nigeria akiwa ni raia wa Nigeria, na pia mchezaji huyu ameshindwa kuonyesha kiwango sahihi. Kwa hiyo Simba wamepanga kumwacha katika dirisha dogo la usajili.
Mchezaji mwingine ambaye klabu ya soka ya Simba Sports Club imepanga kumwacha katika dirisha dogo la usajili ni Dejan Jogovic, ambapo Simba bado wanamtambua kama mchezaji wao, lakini bado Simba hawajaweza kusema lolote mara baada ya mzungu kuondoka kimya kimya. Kwa hiyo Simba watakwenda kumwacha Dejan katika dirisha dogo la usajili ili nafasi yake aweze kusajiliwa mchezaji mwingine. Sasa hii ndiyo orodha ya wachezaji wanne wa klabu ya soka ya Simba ambao mpaka sasa wamekamilisha usajili wa kujiunga na miamba ya soka nchini Tanzania, Simba Sports Club, ambapo Simba malengo yao katika swala la usajili basi wanakwenda kuboresha eneo la ushambuliaji pale mbele ambalo limeonekana kuwa tatizo sugu. Bila kusahau kwa upande mwingine Simba wanakwenda kumleta winga mmoja wa pembeni na kiungo mmoja ambaye atakwenda kusaidiana na Mwamba Lusaka, ambapo tunaona Simba inakuwa ikisuasua kupata matokeo pale Chama anapokosekana uwanjani. Kwa hiyo maboresho ya Simba ni katika hayo maeneo, huku mawingwa wakipanga kuletwa wawili kwa ajili ya kuja kusaidia na mawinga ambao hapo ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, tukimwongelea Augustine Okra, Pape Sakho. Kwa hiyo Simba wataka tena kuleta mawinga wawili ambao watakuwa ni hatari na tishio zaidi. Tukienda kuanzia eneo la kiungo ambapo huyu mchezaji anakwenda kusajiliwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kwa ajili ya kurithi nafasi ya Nelson Okwa ni Sadio Ntibazonkiza. Sadio Ntibazonkiza kwa sasa anakipiga katika klabu ya soka ya Geita Gold iliyopo mkoani Geita, ambapo mchezaji huyu ameweza kuwashawishi mabosi wa klabu ya soka ya Simba akiwa ni raia wa Burundi. Tuna mchezaji huyu anatengeneza nafasi nyingi kweli kweli. Sifa yake si kwa kutengeneza tu nafasi kwa chini, bali anaweza kupiga cross zikawa sahihi na kuzaa magoli, bila kusahau mchezaji huyu pia anaweza kufunga. Tunaona Simba inakosa wapiga krosi wafanisi katika eneo la utengenezaji. Kwa hiyo Simba wanaona ujio wa Sadio Ntibazonkiza akisaidia na Mwamba Lusaka, basi kutakuwa na nguvu nyingi ya magoli ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo Sadio Ntibazonkiza tayari Simba wameshampa mkataba wa mwaka mmoja. Ukiacha Sadio Ntibazonkiza anayekwenda kurisi nafasi ya mchezaji Nelson Okwa, basi mchezaji mwingine ambaye Simba imeweza kufanya maongezi naye pamoja na uongozi wa klabu yake ni Victorien Adebayor. Simba walishahusishwa kumsajili mchezaji huyu katika dirisha kubwa la usajili, lakini aliamua kujiunga na klabu ya soka ya RS Berkane ya nchini Morocco kwa kufuata hela, lakini fedha hazinunui furaha, fedha hazinunui utu. Kule katika klabu ya soka ya RS Berkane ameishia kusotea benchi na tayari Berkane, mabingwa watetezi wa kombe la shirikisho, wameweza kutolewa katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho, yani katika playoff waliweza kutolewa na klabu ya soka ya US Monastir ya Tunisia. Kwa hiyo kwa upande mwingine tunaona mchezaji huyu kwa sasa atashiriki tu ligi ya kule. Kwa hiyo tayari bosi wa klabu ya soka ya Simba aliweza kwenda kuongea na uongozi wa RS Berkane kuona namna gani ambavyo mchezaji huyu atakuja ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, na Simba wamemchukua mchezaji huyu kwa mkopo kutoka Berkane. Ukiachana na mchezaji huyu anaofahamika kwa jina Victorien Adebayor, mchezaji mwingine ambaye amekamilisha usajili wa kujiunga na miamba ya soka nchini Tanzania ni Luis Jose Miquissone Konde Boy. Watu wengi wanajua balaa la huyu mwamba, ni miongoni mwa wachezaji ambao waliifanyia Simba makubwa msimu wa mwaka 2019 2020, ikampelekea kuuzwa katika klabu ya soka ya Al Ahly, lakini kule maisha yamekuwa si mazuri kwa mchezaji huyu kupata nafasi, na tayari mchezaji huyu amevunja mkataba na klabu ya soka ya Al Ahly. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, utambulisho uliokuwa ukimwonyesha mchezaji wa Al Ahly ameweza kuondoa, kwa maana kwamba tayari ameshamalizana na klabu hiyo ya soka ya Al Ahly na sasa anarejea ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, ambapo Simba wameweza kuvutiwa na uwezo wa mchezaji huyu, naye mwenyewe pia ameweza kukiri miongoni mwa timu ambayo imempa mafanikio makubwa barani Afrika ni klabu ya soka ya Simba Sports Club, na ameweza kumtambulisha zaidi kimataifa. Kwa hiyo Miquissone raia Msumbiji anarejea tena katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kachana Miquissone, mchezaji ambaye amekamilisha usajili mpaka sasa kwa 100% katika eneo la ushambuliaji ni Cesar Lobi Manzoki. Cesar Lobi Manzoki ni mchezaji kutokea Afrika ya Kati, angetakiwa kujiunga na klabu ya soka Simba tokea dirisha kubwa la usajili, lakini Vipers ndiyo walioichomolia Simba na mchezaji huyo akaamua kukimbilia katika klabu ya Dalian Professional ya nchini China, na kule alisaini mkataba wa nusu msimu na tayari mkataba wake umemalizika. Mchezaji huyu kwa sasa yuko Dar es Salaam na kinachosubiriwa tu ni kutambulishwa na miamba hii ya soka ya Simba Sports Club. Hiyo ndiyo orodha ya wachezaji wanne ambao Simba wameweza kuwa target na baadhi yao tayari washakula mkataba Simba. Simba wanaamini wakiwapata wachezaji hao basi wataweza kuwa tishio Afrika.
Nenda eneo la comment ka comment kuhusiana usajili huu. Je, Simba itaweza kuwa tishio zaidi? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.